Na Mwananchi Tanzania, hili Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika kifo cha utata ni kifo cha kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayedaiwa kutekwa akiwa kwenye basi, aokotwa akiwa ameuawa huko maeneo ya Ununio, Dar es Salaam. Mbowe alaani, CCM yatoa pole, Rais Samia aagiza uchunguzi wa haraka kufanyika. Mheshimiwa Rais asema serikali anayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili kama hivi. Habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili, ukijipatia nakala ya gazeti hili Mwananchi Tanzania. Ni mengi tumeyazungumza sisi.
Yes.
Hili Mwananchi lenyewe limezungumza hayo ambayo umeyasikia hapo.
Aha, kwa maana hiyo ni kwamba sasa hivi kama wananchi, kama Watanzania, tunatakiwa pia kuongeza umakini kidogo, hata kama mtu labda anakuja kukuchukua hapa ulipo, inawezekana ni nyumbani, kama atajitambulisha yeye ni polisi, unapaswa pengine kuwa makini,
Yes. Mm-hmm. Ndio. Namna. Mm-hmm. Ndio. Yeah. Labda unajua
labda
Kuongeza ushahidi, kuongeza ushahidi.
tumefikia hatua hiyo kufikiri hivyo ili isije mwingine ikamtokea kama hii ambayo imekuwa ikiripotiwa mara kadhaa.
Eh.
Na kama unaondoka pengine labda muondoke wawili, uone mnaishia wapi.
Yes. Wawili angalau.
Na kuna wakati mwingine ndio
Sasa tukiondoka wawili, mimi binafsi wamekuja kukuchukua wewe, ukisema bwana tuondoke wawili hadi na mimi nije.
utasikia watu na shida na wewe.
Sasa mimi naogopa, yani tu wote tupotee.
Ah,
Hapana bwana. Labda zungumzia mbinu nyingine hii ya kuondoka wawili, nani yuko tayari kukusindikiza wewe
Na, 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 na jaribu.
labda kwa mfano amekuja kuchukua nyumbani huko na familia, labda kuna mama, kuna ndugu wengine wa karibu pale, jamani, mimi mwenzenu nachukua naondoka hapa na pengine yule ambaye anakuchukua pale nyumbani aache taarifa zake, labda yeye ni askari kutoka kituo gani, namba mia ngapi, jina lake pia, ili iwe rahisi inapotokea matukio kama haya, jeshi la polisi lijue linaanzia wapi.
kama unaenda kupotezwa? Ndio. Ndio. Naondoka hivi ndio wananichukua hawa jamaa. Ndio. Ayo.
Vyombo vya usalama, juzi kati tumesikia ile issue ya kina wale ndugu zetu wa masuala ya ubakaji, si ndio?
Ndio. Eh.
Lakini pia kuna hili pia nalo limetokea na mara kadhaa pia amekuwa akituhumiwa kwenye matukio kadhaa, ni tuhuma.
Tuma.
Yes, hata kutuhumiwa tu kwa chombo kama hichi ambacho sisi tumekiamini bado inaleta picha ambayo sio nzuri.
Mm, ndio.
Sio nzuri kabisa. Nilikuwa naona kuna moja kati ya mfano halisi halisia. Unajua sasa hivi Watanzania wameona sasa si rahisi sana kuamini watu wanapokuja wanasema tunakuchukua, tunakuhitaji kituo cha polisi, au mtu akikupigia simu bwana tunakuhitaji hapa kituo cha polisi.
Ndio.
Mm.
Watu wamekuwa kama ni wazito hivi kuamini kutokana na trend ya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa.
Ndio.
Niliona kuna video moja ambayo nafikiri jana imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mzee mmoja ambaye yeye jeshi la polisi walienda kumchukua kwenye mtaa ambao anatokea, kulikuwa kuna shida kidogo.
Okay.
Ndio.
Wakawa wameenda kumchukua. Sasa bwana, twende kituo cha polisi.
Mm. Mm.
Yule mzee alikataa, akasema siendi kituo cha polisi, kama tunatakiwa kwenda kituo cha polisi tutembee, ila kwenye hiyo gari mimi sipandi,
Ndio. Kwa miguu
Ah, okay.
twende tutembee, tutakutana huko huko, wanaotaka kuongozana na mimi tuongozane. Tena tunapita barabara kuu highway, tutembee kabisa, niwe natangaza jamani, naenda kituo cha polisi, na hawa nyuma ni polisi.
Eh, polisi ndio.